Naam, ni siku nyingine tena, jua likiwa tulivu kabisa asubuhi na mapema, ambapo vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Lutalawe walikuwa wamekusanyika katika ofisi yao ya mtaa kwa ajili ya usafi. Licha ya kwamba ofisi zilikuwa zimefungwa, lakini vijana waliamua kuendelea na kazi hii ya usafi. Ephraim, mwenzangu, waonaje mazingira haya?
Naam. Kwa kweli mazingira kwa mara ya kwanza yalikuwa yapendezi, lakini ni tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaona vijana wa kanisa hili wakijituma, wakifanya kazi kwa bidii, wakiendelea kujituma kwa moyo, na ni amina, ni kweli kabisa Mungu atakwenda kuwabariki vijana hawa na huduma yao itajulikana hata kwa watu wanaowazunguka.
Nadhani kwa mujibu wa mazingira haya, na ndio maana mwenyekiti alipendekeza vijana waje wafanye kazi katika mazingira haya. Wewe naona vijana wakiwa wamezagaa kila sehemu, kila mmoja na kifaa chake cha kazi, wakiwa na maongezi ya hapa na pale, karibu kawaida ya vijana.
Kwa kawaida watu wamezoea kuona kuwa kazi kama hizi zimekuwa zikifanywa kwa jumuiya ya mtaa mzima, lakini vijana hawa wa Kiadventista wameamua kujitoa wao kama wao na kwenda kufanya kazi hiyo kwa moyo wote, na naamini kwamba watu watakuwa wameshangaa na kuona ni kitendo cha ajabu, na ni moja ya uinjilisti ambao kanisa la Adventista imekuwa ikiendesha katika njia hii ya matendo ya huruma. Je, mwenzangu Geoffrey, wewe unasemaje kwa hili, kwa jambo la uinjilisti ambao wa vijana wa kanisa hili wamekuwa wakiifanya?
Kikweli pia mimi nimebarikiwa sana, kwa maana wapita njia wengi walikuwa katika maeneo haya walikuwa wakisimama na kuuliza, jamani, kulikoni nyinyi wakina nani? Mbona mnaonekana katika hali hii? Je, kuna labda mlipewa adhabu ya kufanya eneo katika eneo la ofisi ya mtaa wetu? Lakini nashukuru tulikuwa na PFC ambao waliwapatia majibu mazuri na hatimaye waliwapatia vitabu na vijizuu mbalimbali ili waweze kujisomea na wakamjue Mungu wa kweli ambaye leo hii tumejitoa kuja kufanya kazi katika eneo hili la ofisi yetu ya mtaa wa Lutalawe.
Kwa kweli idara ya vijana imekuwa ikifanya kazi kubwa. Naona PFC wamekuwa wakijiamini katika kuifanya kazi ya Mungu. Kuna PFC pale ambao walikuwa wakijitokeza na kwenda kuwasalimia watu pamoja na kuwagawia vitabu mbalimbali, lakini pia na vijiuzuu. Hii imejengwa kutokana na idara ya vijana, lakini tunaona huu utaratibu upo katika kanisa la Adventista wa Sabato. PFC wamekuwa wakijituma sana katika kueneza kazi ya Bwana. Basi na sisi kama watu wazima tunapaswa kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii, tuirudie ile hali ambayo Mungu alikuwa ametupatia tulivyokuwa wachanga wa imani, tulikuwa tukifanya sana kazi. Basi na katika kazi ya Bwana tuendelee kuwa wachanga hivyo hivyo, tukifanya kazi ya Mungu kwa bidii na kujituma katika kazi mbalimbali.
Unajua, katika kizazi hiki tunachokipitia katika ulimwengu wa sasa, ni ngumu sana kijana kujitoa kufanya kazi pasipo na malipo, lakini wengi walikuwa wakiona ni vijana wakifanya kazi katika eneo hili, wengi walikuwa wakizubaa na kushikwa na butwaa.
Ndiyo.
Basi huo wakasa huo ndipo PFC walitumia vizuri kwenda kugawa vitabu.
Vitabu.
Mtazamaji, twende tuonane na mwenyekiti kwa ajili ya maneno machache. Karibu. Hivyo basi, mbele yetu tupo katika ofisi ya mtaa wetu, mtaa pendwa, mtaa wa Lutalawe. Tupo na mwenyekiti wetu wa mtaa ambaye tulimshirikisha kwamba katika jumba hili ni jumba la matendo ya huruma katika ulimwenguni wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo tuliamua kumshirikisha kwa swala la kufanya usafi katika mtaa wetu. Yeye alipendekeza tufanye katika mtaa huu. Basi tungependa kujua majina yake mwenyekiti wetu wa mtaa huu.
Sana kwa kufika katika eneo hili la mtaa wangu wa Lutalawe. Ni kwa majina anaitwa Halidi Ales Kigahe, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Lutalawe, kata ya Changarawe, wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa.
Asante, napenda kushukuru. Labda pekee tungependa kujua kwa nini ulipendezwa tuje tufanye usafi katika eneo hili, lakini japokuwa katika eneo hili tuna hospitali yetu ambayo ilichaguliwa sio muda mrefu na rais wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Joseph Magufuli hapo bondeni kidogo, lakini ulipendezwa tuje kufanya usafi katika eneo hili. Tungependa kujua ni kwa sababu gani ilikupendeza tufanye usafi katika eneo hili la mtaa wetu.
Asante, nashukuru kwa kuuliza swali zuri. Nimepewa taarifa na mchungaji Luwago jana asubuhi kwa bwana, sisi wenzio tumefika siku ya usafi kwa ajili jinsi Biblia inavyosema kwa kuna usafi wa matendo kila mwaka. Kwa hiyo kama wewe mwenyekiti unafikiria vipi? Nikasema bwana mwenzio, naomba msaada wenu, waumini wenu waje wafanye kazi usafi eneo la mtaa Lutalawe, kwa sababu mazingira ni machafu. Tulivyokubaliana kweli, asubuhi na mapema mmefika hapa, mmefanya usafi. Siku nyingine kama kutakuwa na zoezi kama hili, hamtarudi hapa, mnaweza kwenda hospitali, mnaweza kwenda Mafinga, mnaweza kwenda wapi. Lakini kwa sasa hivi baada ya kuona mazingira kwa machafu, ndio maana nilifika mara niombe msaada msaidie eneo hili.
Tunashukuru kwa maelezo mazuri ndugu mwenyekiti, lakini hii shughuli huwa haiishi usafi tu, kwa maana ukienda sehemu zingine sasa hivi kuna wapo wanaotoa damu, wapo wanaofanya shughuli mbalimbali, kuona kwenye vituo vya watoto yatima, kwenda kuwaona wajane wanaohitaji kujengewa, aidha kuchimbiwa mashimo ya vyoo, yote yanafanyika katika wiki hii. Pia kuna kwenda kuwaona walio wahitaji katika jamii. Hivyo kuna vitu mbalimbali ambavyo vijana walikuwa wameviandaa, ikiwepo na nguo za watoto wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Hivyo kama mwenyekiti, tumependa kutoa taarifa ili kusudi katika wiki hii tunatamani vitendeke katika mtaa huu wetu wa mtaa. Tunaomba ridhaa yako kama mwenyekiti wetu.
Asante, nashukuru kwa ujumbe mzuri huo, nimeupokea kwa mikono miwili kama mwenyekiti wa eneo hili la mtaa Lutalawe, kata ya Changarawe, Mafinga. Kwa kweli na vijana wengi yatima wako maeneo haya, wengine hawana uwezo mbalimbali. Kwa kweli hili swala ni zuri, ni jema, limefika muda mwafaka kabisa. Tutakuwa kitu kimoja, nikishawaandaa wale watu basi tutapeana taarifa kwa ni lini waje wapata msaada huo.
Asante, tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Amina, amina, amina. Karibu tena siku nyingine, msichoke. Hii ofisi yenu ya mtaa wa serikali ya Lutalawe, karibu sana.
Asante, tunashukuru sana. Mungu akubariki.
Asante.
Asante.
Karibu.
Kama ilivyokuwa kawaida yetu ya kanisa letu la Adventista Sabato, tukumwacha salama, tulimpa vitabu mwenyekiti wetu wa mtaa, na hatimaye baada ya hapo kilichofuata ni kupiga picha.
Kwa kweli vijana walifurahi, lakini pia hapa zilikuwa ni picha za pamoja wakipiga pamoja na mwenyekiti. Kwa kweli hili swala liendelee, tuwe tukisaidiana katika mambo mbalimbali. Na
Na muziki kwa mbali ni kwaya yetu ya kanisa ya Mwambani SDA kwaya kutoka hapa Lutalawe, nami ninakuletea matangazo haya kwa jina naitwa Master Guide Geoffrey Elias Luago almaarufu kwa jina la Master GS, na nyuma ya kamera ni kijana mtanashati anaitwa jina lake ni
Ephraim Chris, au unaweza ukaniita Chris Ephraim.
kwa pamoja tunasema Bwana awabariki.
Awabariki.